SYV, Safari ya Vipofu.
Asante ndugu wanahabari wetu wa SYV. Mimi ninayezungumza hapa kwa majina naitwa Masaga Pius Kalori, ni mwenyekiti wa kitongoji au mtaa wa Matundasi A, lakini pia ni mwananchi wa kawaida sana. Nina mambo machache sana ya kuzungumza na nitaomba nisikilizwe kwa makini na muweze kunielewa. Nimefikiri kukaa kimya haitakuwa suluhu, bali nianze kwa kuzungumza ili pia umma wote wana Matundasi waweze kulipata jambo hili hata nje ya Matundasi. Ndugu zangu, jana nilipata taarifa baada ya kutoka kwenye mkutano ambao tulikuwa tunamsubiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla kwa ajili ya kile tulichokisubiri muda mrefu, yaani kufunguliwa kwa shule ya sekondari. Kwa bahati nzuri Makalla jana alifika na amehutubia umma wa Matundasi na kuruhusu shule yetu ya Matundasi Sekondari ifunguliwe tarehe 23 mapema mwezi huu wa Aprili. Lakini baada ya hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niliondoka katika viwanja vile vya mkutano. Ndipo baadaye nilipata habari za kusikitishwa sana kwamba imesemekana na kuna mtu mmoja alitoa ushauri akapendekeza shule ile iitwe Amos Makalla Sekondari. Mimi binafsi nilisikitishwa sana, lakini pia sikufurahishwa na huu uamuzi, licha ya kuwa inasemekana vigelegele vilipigwa na wananchi kushangilia. Binafsi nilikwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Diwani kata ya Matundasi ndugu Kimo Choga na kumweleza kwamba hili jambo lisingefaa sana, lakini yeye akazungumza kwamba hili jambo liko serious na lilifanyika wakati ule na mkuu wa mkoa yeye mwenyewe alijaribu kukataa. Kwa hiyo nikaona pengine yalikuwa yanaongelewa kama ni jambo la siku ile ile na lisingefanywa kazi. Lakini leo cha ajabu sana, mimi kama mjumbe wa kikao cha maendeleo ya kata nimeitwa na afisa mtendaji wa kata ya Matundasi Bwana Lester Ndomba kuniomba ni saini mahudhurio ya kupitisha muktasari ambao unakwenda kupendekeza jina la shule iitwe Amos Makalla Sekondari. Binafsi nikagoma kusaini huo muktasari kwamba sijakubaliana na shule yetu kuitwa Amos Makalla Sekondari kama kurejesha heshima kwa Amos Makalla kwa ajili ya kutufungulia shule. Na hizo ndizo zilikuwa sababu za afisa mtendaji. Akamuita pia na diwani. Diwani naye akaelezea kwamba wananchi waliamua hivyo jana. Mimi binafsi nikamuuliza diwani, je, wewe kwa mtazamo wako naamueje? Diwani naye akasema haoni kuwa kuna madhara kwa shule yetu kuitwa Amos Makalla Sekondari. Sasa nataka niseme jambo kwamba mimi binafsi sijakubaliana na sitakubaliana shule ile iitwe Amos Makalla Sekondari kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, shule hii imejengwa na wakazi wa kata ya Matundasi kwa nguvu zao, kwa majasho yao na kwa michango yao midogo midogo waliokuwa wanaitoa kuhakikisha shule ile inajengwa. Lakini shule ile imejengwa kwa fedha za halmashauri pamoja na fedha za mamlaka pamoja na wahisani mbalimbali. Ni ajabu sana shule ambayo imejengwa na watu wa kata fulani au wahisani wanaotokea kata fulani kuitwa jina la Amos Makalla kwa sababu tu ya heshima. Kwa hiyo ya kwanza, sababu ya kwanza, haiwezekani shule ya wananchi iliyojengwa nguvu zao iitwe jina la mtu mmoja. Sababu ya pili, kuita shule ya kata Amos Makalla, na shule hii baadaye kwa bahati nzuri ikapata ufaulu mkubwa, ikatambulisha kwa jina la Amos Makalla, tutakuwa tunaliafifisha jina la mji wetu wa Matundasi ambalo shule ingeitwa Matundasi Sekondari. Shule hii ingefahamika sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kuita Amos Makalla Sekondari, pale itakapopata ufaulu mkubwa, hatasifika mtu fulani kwamba shule yake inafanya vizuri. Sababu ya tatu ni kwamba kuna wakati fulani mahali fulani lishajitokeza jambo kama hili, na baadaye yule mtu ambaye anapewa hili jina la heshima, familia yake baadaye inakuja kudai kwamba hiyo shule ni mali yake, kwamba ni mali za mzazi wao. Yamkini wanaweza katokea watoto wa Makala baadaye wakadai hii ni shule yao. Kwa hiyo hizo ni sababu za kiasili kabisa zinazoweza kutokea. Sababu ya mwisho na sababu ya nne ni kwamba kuita jina hii shule jina la mtu ambaye ni mkuu wa mkoa kutatufanya wananchi kuturudisha nyuma katika kuwajibika kutoa michango, hasa wananchi wenye uelewa kwamba shule hiyo tayari imeshakuwa ni ya mtu fulani, kuliko shule ikaitwa jina la kata, wananchi wataamini wanaichangia shule yao. Lakini kuita jina la mtu, wananchi wataamini kwamba shule hiyo ni ya mtu fulani, hivyo jitihada za michango zitapungua. Na mimi niweke wazi, hata mimi binafsi siwezi kuwa na roho nyeupe kutoa michango shule ambayo inaitwa kwa jina la mtu fulani. Na nataka niwaambie kwamba hili jambo halikubaliki, kwamba kwa sababu kuna mtu mmoja mimi naweza kusema ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu ya kacheo kake eti ni mwenyekiti wa halmashauri, Bwana Mwanginde, diwani wa kata ya Mbugani, ametoa ushauri, basi na sisi tuukubali. Mimi naamini wakazi wa Matundasi walikubali ushauri ule kwa sababu ya furaha iliwazidi. Sasa basi, niombe na nitoe rai kwamba hili jambo haiwezekani. Kama Mwanginde alitaka hii shule itwe Makala Sekondari, akaite shule yake ya Isenyela kule Mbugani na sio shule ya watu wa Matundasi tuliyoijenga kwa nguvu zetu. Hili jambo nalipinga vikali na nitaendelea kulipinga na sikubaliani. Ninaomba popote ambapo unaopata ujumbe huu tuendelee kusambaziana hizi taarifa, kwa sababu tayari afisa mtendaji ameandika muhtasari unakwenda halmashauri na wanahitaji hili jina mapema kwa ajili ya kuendelea kusajili walimu na kutafuta namba ya shule na vitu vingine. Kwa hiyo niombe tusikubali, haiwezekani maamuzi ya viongozi wa kata wao tu wakikaa kwa sababu wakiona inawapendeza, aidha kwa interest zao za kisiasa na mambo mengine, kutaka kujipendekeza kwa mtu fulani. Nataka niwaambie hii shule ni ya watu wa Matundasi na imejengwa kwa maslahi mapana ya wakazi wa Matundasi. Tunaomba mtuachie jina la shule yetu linaeleweka, ni Matundasi Sekondari na si vinginevyo. Nimekataa na siwezi kukubali. Naombeni tusaidiane katika hili. Asante.
Kwa kuwa shule ya Matundasi haijasajiliwa, mimi naomba kwa heshima ya kumpa mkuu wa mkoa wetu, kuna shule zinaitwa Benjamin Mkapa, kuna shule zinaitwa sijui Kikwete, kuna shule zinaitwa nani. Hivi tukisema shule hii inaitwa sekondari Makala Secondary School na kuna dhambi? Matundasi oye! Kwa maneno niliyosema na kwa kushangilia kauli hiyo, naamini kwamba mmekubaliana na mimi ushawishi wangu kwamba endapo itafunguliwa, viongozi sasa wapeleke mapendekezo kwamba shule hii itaitwa Makala Secondary School. Nawashukuruni sana, ni wazo ambalo nimelitoa haraka haraka, lakini mmeniunga.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.